Moja, Mungu alimtaka Gideon aende akapigane vita dhidi ya maadui zake. Na Gideon alichokifanya, alitafuta majeshi, akakusanya watu wenye nguvu miongoni mwa watu wake, akawapanga vikosi vikosi, watu wengi sana, na akawaweka tayari kwa ajili ya kwenda kupambana ile vita dhidi ya adui zao. Lakini Mungu alimwambia Gideon kwamba umeweka watu wengi mno, punguza majeshi. Na kutoka watu 3,000 na zaidi walipungua mpaka wakafika watu 300 tu. Na idadi hiyo Mungu akasema inatosha, nenda kapigane. Nini maana yake? Kitu ambacho kinakuwa na Mungu nyuma yake ni kitu ambacho kinaweza kushinda kwa jina la Mungu zaidi kuliko maandalizi ya kwako ya kibinadamu. Na kwa hivyo kuna wakati unaweza ukadhani kwamba inakupasa ukusanye nguvu nyingi, utafute vitu vikubwa vya kukusaidia, ukashindwa hata kuanza na mwanzo mdogo, kuanza na pale ulipo, kuanza na kile ulichonacho, kwa sababu ya Mungu uliye naye, ukahofia, ukazidi sana kuweka maandalizi bila kuanza, ukiamini uko peke yako. Lakini kama umemshirikisha Mungu, anza, fanya, alafu jina la Mungu ndio litakufanya upenye mahali ambapo maandalizi yako peke yako yangeshindwa. Amen.